Yesu alimtembelea Petro, akamwona akiwa anasumbuka sana. Alikuwa ametumia ujuzi wake wa darasani na uzoefu wake wa kazi, hakupata chochote, alikuwa mvuvi. Yesu alimwendea akamwambia, tupa tena nyavu pale pale ulipokosa. Petro akajaribu kueleza, Bwana mkubwa, nimefanya kazi hii usiku kucha, nimechoka, wala sijapata kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Aliposhusha nyavu pale pale ambako alikosa mwanzo, samaki wasio na idadi walikuja. Na kutabiria leo, neno ambalo unaliamini, rudi tena pale pale ulipoaibika, pale pale ulipokosa, pale pale uliposomewa. Rabo shaka, safari hii rudi kwa neno la Bwana, shusha nyavu kwa neno la Bwana. Anza kwa neno, biashara yako anza kwa neno, miradi yako kwa neno, elimu yako kwa neno, kujenga kwa neno. Kila ufanyalo fanya kwa neno. Acha kutegemea nguvu zako, ujuzi wako, uzoefu wako. Utakwama, utajichosha. Wako mamilioni wamejichosha, wamekaa tamaa, wengine mpaka wanasubiri, wanataka kujinyonga. Usijinyonge. Safari hii kwa neno lako nitashusha nyavu. Narudi tena, maisha bado yanaendelea. Ninarudia tena, mtaji ulidondoka, narudia tena, mtaji utainuka tena, biashara itainuka tena, ndoa yako itainuka tena, tumbo lako itaponywa, utapokea kwa jina la Yesu. Samaki na ziita zije kwako, mema yaje kwako, yaliyokuwa yamezuiliwa yakufuate, mazuri yakutafute na yakupate yote kwa jina la Yesu Kristo.